Katika Church Breakfast.
Chaka mchaka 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 Church Breakfast, ladies and gentlemen. Leo niko na Kevin Weber. E bana, uko vizuri? Hatari sana. E bana, chini ya Pioneer House of Music. Chuma hicho. Oh yes. Kondeni album.
Yes, Kondeni album.
Okay.
So now nipo kwenye management bado hatuna album ila nyimbo zipo.
Zipo. Safi sana. Umewahi kuwa na wakati mzuri sana na Gripa Music.
Yeah.
Ulifanya na hivi hata hii Kondeni nafikiri ulikuwa uko pale.
Nilikuwa Gripa Music.
Okay. Mmefanya vizuri sana.
Yeah, tulifanya vizuri sana.
Okay. Sasa hivi uko ndani ya Pioneer House of Music.
Ndio.
Ulipotoka huku kwenda huku hakuna shida?
Hakuna shida.
Okay, maana mtu akihama unaweza kujua wamegombana
Watu wanaweza kufikiri kwamba tumegombana.
Yeah.
Lakini kila kitu ni makubaliano na maelewano.
Na hata sasa hivi mnakutana
na vizuri tu, tukikutana tunasalimiana vizuri tu.
Oh yes.
Yeah, hakuna beef.
Tuangalie kiwanda chetu na live recordings.
Ndio.
Sauti yako iko live sana. Ni unaona? Yaani hata tunavyoongea. Yaani sauti iko live sana. Lakini watu wanaangalia YouTube, wanaangalia huyu jamaa project za live, mbona kama hajazipa nafasi sana? Ni mfumo.
Ni kweli kwamba mimi sio mwimbaji wa studio.
Oh yeah, kabisa.
Japokuwa ni stage tunapita, tunaanzia huko tunaenda. So watu wategemee tu kwamba tulikuwa tunapita, natumai majira yatafika.
Okay.
Live recording wazitegemee zitakuja nyingi sana mpaka nizeeke na miaka mingi sana.
Sawa. Zinafanyika nyingi alafu zinazofanyika wengi ni watu wako wa karibu.
Ndio.
Lakini sura yako wasiione. Kwa nini? Yaani kwamba hawakuiti, unakaza, yani upendi, yani sijui sikuoni, mimi naenda sikuoni Kevin ana nini?
Unajua ni kweli nyingi zinafanyika na ni washikaji zangu wananiambia.
Ndio.
Ila ukweli ni kwamba niseme tu ukweli, siendagi mara nyingi.
Okay. Kwa sababu gani sasa?
Mimi sio mtu wa mikusanyiko kusanyiko sana. Otherwise kama nimeenda mahali penye mikusanyiko niwe na kazi ya kufanya. So kama hawajanipa kazi ya kufanya hakuna sababu ya kwenda.
Okay, Kevin, Paul Clement ulishawahi kufanya naye wimbo?
Ndio. Yeah.
Mpango wa Mungu ni kunifundisha na kunitayarisha pokea baraka wakati wa njaa, kafungua gara na kunishibisha na kunipumzisha. Nani azuie? Nani atengue? Mpango wa Mungu lazima utimie. Mungu, yeah. Alilopanga Mungu.
Haya, ana shughuli yake. Kwa nini hauendi?
Let's say kwa kama last time wakati anafanya alifanyia Morogoro.
Si mwanao?
Sasa wakati amefanya Morogoro, mimi nilikuwa na huduma sehemu nyingine.
Aha, hiyo last time.
Kwa hiyo nilishindwa kwenda.
Okay.
Yeah, otherwise ningeweza kwenda.
Oh, sawa.
Yeah.
Na za hapa hapa da kina Zoravo, kina Bella Kombo, akina Dr.
Za hapa
Ipiana.
Inachotokea muda ambao wanakuwa wanafanya hizo project inakuwa na huduma sehemu zingine.
Okay.
Yeah.
Au unakuwa una huduma.
Yeah.
Lakini upendi kusanyiko.
Sipendi makusanyiko kama hakuna sababu ya kwenda.
Okay. Kwa hiyo wewe kwenda sehemu unaenda kwa sababu.
Of course, lazima kuwe na sababu.
Sawa. Kuna namna ambavyo tunaona waimbaji kutoka nje wakialikwa hapa Tanzania tunavyowahandle.
Ndio. Ndio.
5 star hotel, tunawapokea airport na maua na kila kitu.
Ndio.
Lakini sisi tukienda kwenye nchi zao, unaenda tu unajua tu utafikia hoteli fulani, yani hivyo, yani inakuwa kama kuna utofauti wa mapokezi wewe ukienda kule na wenyewe wakija hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unahisi ni nini shida?
Mimi nafikiri ni namna ambavyo ya kujibrand.
Okay.
Umejibrand vipi thamani yako kwa watu.
Oh, yes. Sawa sawa.
Wanapokelewa hivyo kwetu kutokana na thamani waliojibrand.
Okay.
Kwa akija hapa anapokelewa kwa heshima aliyojibrand, lakini pia mazungumzo, wakati mnazungumza kwenye swala hilo la huduma, unapoenda kwenye huduma, sababu mtu mwingine unaweza ukaitwa, unaitwa let's say umeitwa Kenya.
Ndio.
So umefikiria tu nimeitwa kwenda kuhudumu Kenya. So we haraka haraka tu pasipo makubaliano na mazungumzo yote, hujui unaenda kufikia wapi, hujui unalala wapi, hujui unatokaje, unaenda kwa usafiri gani.
Ndio. Ila tu umeitwa Kenya.
Kwa sababu umeitwa tu ni Kenya na, no, ni muhimu kuitambua thamani yako, kwa sababu usipoitambua thamani yako hata huduma ulioibeba hawawezi kwenda kuipokea kwa uzito kama hutajipresent kwao kwa uzito wa huduma ambao Mungu ameweka ndani yako.
Okay, na yule ambaye ameitwa hiyo hiyo Kenya, tuichukue hiyo hiyo Kenya, maana Kenya ndo mnaenda sana.
Ndio.
Unakuta anajilipia hadi na nauli.